We have the most powerful name, uncomparable, jina lenye uwezo. Hatuna utendaji unaotegemea nguvu zetu tu. We have another ability. Na conscious ya mwamini ni kujua kwamba kuna nguvu yenye nguvu kuliko nguvu zilizopo ulimwenguni. Haleluya! Kuna nguvu yenye nguvu kuliko nguvu zilizoko ulimwenguni, nguvu ambayo sio tu inaokoa, inalinda, inaponya, inaweka huru, inasaidia sasa na hata milele. Wakasema tulidhani watatumaliza, watu wenye nguvu, mashujaa walisimama. Goliati na Daudi, naweza wakajua perfect ya kwamba Daudi hakuwa na experience aliyokuwa nayo Goliati, hakuwa mtaalamu wa kijeshi, modern weapon, silaha za kisasa hakuwa anajua kuzitumia, lakini he still won the battle. To tell you the name of the Lord is a powerful name. Akasema wewe wanijia kwa fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Mungu akusaidie uone uwezo ulio katika jina la Yesu, uone mamlaka unaobeba, uone namna ambapo Mungu anaweza kukutumia kubadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine kwa hilo jina. Tumepewa jina lenye nguvu. We can change this nation. We can change our families. We can change our churches. We can move the unmovable by the name. Jina la Bwana. Wao wanatujia kwa fumo na mkuki, ila mimi nakujia kwa jina la Bwana. Name of the Lord is a strong tower. Is powerful. Hilo jina ni milki ya mwamini. Mwamini analo hilo jina. Hilo jina anaweza kaliachilia likamsaidia kwenye mahitaji yake. Hilo jina anaweza kaliachilia likamsaidia kwenye huduma yake. Hilo jina anaweza kuliachilia likamfungulia milango mahali ambapo imeandikwa no entrance. Sababu hilo jina. Jina la Bwana ni ngome imara. Kwa sababu tunalo jina, sisi ni washindi. Na zaidi ya kushinda. Na kila siku tunashinda. Kwenye huduma yetu tunashinda. Mitego yote ambayo tumewekewa na adui tunavuka. Kila silaha atakayofanyika juu yetu haitafanikiwa.